Kibibi na si unaweza ua mtu. Imagine mtu akuangalia tu hivi anaweza fikiria wewe ni wale wanaitangwa 2 minutes man. Yeah, 2 minutes man.
What the fuck? Na unacheka. 2 minutes. Are you fucking serious?
Lakini nimeamini uko 2 minutes. Nakwambia tu example vile mtu anaweza kuangalia kujaji.
Na venye unapiga makelele huko ni kama wale mama soko.
Wewe unasema nini na umening'oa nywele, kwani nilikuwa napigisha makelele nini? Si hata nitaambia mzee aje nywele imeenda wapi. Ona vile inang'oka.
Ah, na bleed. Imenoga kuna damu, hii ni lipstick kama ni damu yangu.
Nini shida? Fuck.
Kwani na date vampire huku mgongo?
Niko hai mzee mzee niambia hivi. Hata naamka nasikia siko comfortable.
Ni nini shida?
Sijui. Tumia kichanuo yako kidogo.
Sasa babe, by the way, juu unaenda, so ni kesho ama kesho kutwa?
Aki venye umenifurahisha naweza kuja hapa kesho. Umenibamba. You are best by the way.
Na kuliko hiki nini chako kibonzo.
Kinini?
Ah, sorry. Hiki kibonzo chako.
So, maybe by any chance niweze kumake kuja kesho ama kesho kutwa. Sijui vile nitadanganya mzee. Anyway, nitamwambia naenda meeting ya youth, si ndio? So, nikikupigia simu ucheze kiwewe.
Asi unaelewa hapa na mimi siwezi angusha.
Aki usiniangushe. Juu I just want to be with you. Sawa?
Okay, sawa, bye.
So, si unifikishe ndi hapo nje ama relax tu mimi nitoke.
Ah, tuende tu.
Leo unachana nywele leo hivi umejipodoa sana, unaenda wapi?
Sikai babe, si nikwambia naenda ile meeting ya nini? Ikoje hapa? Kainaona kama naisha nywele.
Yaani hiyo meeting bado iko na leo ni Sunday.
Hiyo story ikoje?
Kwani siku hizi mnaenda meeting mpaka Sunday?
Unajua si youth lazima tufunzwe mambo mingi. Yeah.
Uko serious?
Babe, ni unanishuku.
Pia nimekuwa nikikuona vile siku hizi unajipodoa podoa, siku hizi vile unatoka toka huko.
Ah, si nilikuwa najipondoa hata tukiwa.
Jana ulifika huku saa ngapi? Jana ulikuwa huku?
Si
Ulikuwa wapi before urudi?
Babe uniamini, tupigie chairman wa youth.
Yeah. Kwanza huyo chairman huyo ndo namshuku sana.
Unamshuku na nini? Kwani ninaenda peke yangu?
Huyo chairman mambo nimekuwa nikisikia siku hizi hazinifurahishi.
Kama naenda peke yangu ndio ungekuwa unamshuku.
Eh?
Kama niko kwa hiyo meeting peke yangu ndio ungemshuku.
Meeting mnaenda meeting ya nini?
Si nikwambia ni ya youth.
Youth sasa youth. We ni youth. We mama wa watoto wawili, we ni youth.
Babe, sijafika 40 years. I'm still virgin.
40.
Kasichana kadogo. Unajua hata ukiniacha siwezi kaa sijapata kijana kadogo.
We vitu unavuta siku hizi we hata sijui. Ati virgin. Mama wa watoto wawili virgin.
Hey, I'm still young, excuse me. That's why naenda meeting ya youth, kufunza mambo ya youth. Venye hatufai kujiharibu, kukunywa drugs. Yeah.
Sasa wewe unajiita youth.
Hey, babe.
Wewe sasa
Sijafika 45 years. I'm just 36.
45 mtu, kwani wewe hata hujui miaka yako?
Babe, niko gapi? Mi bado.
Mtu wa 44 years unakuja hapa kusema hatujafika. We youth gani wewe?
Babe.
So utaendelea hivi eh? Kwanza before uende, kuna kitu nilikuwa nataka kujua. Wewe na huyu pastor wa youth ni pastor ama ni nini?
Ni chairman. Ah, babe, acha kuniharibia moods. Sasa unajua nilikuwa nimewaambia nitaenda.
Mtu gani?
Sasa wengine wataenda aje mi nikose?
Sikiza, nyamaza, nyamaza, nyamaza kwanza usikize, nyamaza usikize. Ni mimi naongea saa hii. So uniambie nini inaendelea juu kuna venye nimekuwa nikiona vile mnaangaliana huku hadi saa 9 unapigiwa simu saa 9.
Si ndio? Si ni kunijulia.
Nani ni chairman mgani anapigianga watu wake saa 9?
Ah, babe.
Hata sisi watu wa kuunda viti hatupigiangu saa 9, na huyo jamaa wa kuunda viti
Nimpigie usikie, nimpigie usikie niko serious.
mpigie.
Babe, yaani uniamini for sure.
Ah, we mpigie.
Sasa ni aibu gani hizo nataka kuniaibisha? Sasa wapi simu yangu?
Ah, unaklikia nani?
Acha kushuku mambo yuko.
Huyu jamaa nasikia yeye ndo ana hack account za wenyewe huku na anajifanya pastor, si ndio?
Kai. Mbona unaekelea mwingine mambo hakuna?
Alafu we, si unaona vile unaongea hizo macho zako?
Imagine ni jamaa mfiti.
Hizo macho zako zinanionyesha tu kuna kitu inaendelea kati.
Hakuna ni
Na mimi si mjinga, Jackie, najuanga harufu yako, lakini juzi umekuja ukiwa na harufu mbili.
2,000 sasa ni kumaanisha 2,000 ama 2,000.
Eh? Na moja ilikuwa ya mwanaume. Wewe, pigiwe jamaa. Yaani kuna venye tu mnakacheza, mnakapanga tu hivi.
Mbona unashuku vitu hakuna?
Haya, haya, Jackie. Jacqueline.
Oh, babe, sasa unataka nikose meeting juu ya kushuku mambo hakuna.
Jacqueline Mutembei.
Unajua si poa kushuku vitu hujapata.
Jacqueline Mutembei, eh? Jacqueline, piga hiyo simu saa hii.
Mutembei ama mwendo, yaani umechanganyika pa unaniita jina. Mutembei umetoa wapi?
Ati?
Ah, by this feel kucheka, hebu kuwa serious. Unaniita paka Mutembei.
Mutembei, unajua wewe kwanza shida yako ni kutembea tembea. Hii tao unasikia umeingia nyumba mingi hadi kuliko fundi wa stima, si ndio?
What? Nimeingia nyumba mingi kuliko fundi wa mbao.
Fundi wa stima, unanipata? Fanya hivi sasa, juu sitaki kubishana bishana sana, chukua hiyo simu upigie huyo jamaa.
Okay, acha nimpigie lakini ujue umeniweka aibu.
Aibu gani?
Hakuna, acha nimpigie.
Sasa na tuko kwa nyumba sisi wawili, unaibikia nini nyanya na sukuma?
Hello?
Na hiyo simu weke loudspeaker, nataka kusikia.
Hello? Sijui nikaa achukui simu.
Hello.
Eh, tuko na beba hapa. Eh, lakini nakuja meeting sai.
Yes.
Tuko na beba hapa lakini nakuja meeting.
Oh, unakuja? Naona umechelewa.
Na nakuja sijachelewa, ni kidogo tu nakuja, sijachelewa sana. Ya, nakuja kwa barabara.
So meeting hadi karibu kuanza na ungekuwa ushafika kitambo ndio at least tupangapange viti na wewe.
Sawa, nakuja.
Ndio at least hadi uonyeshe hao mayouth
Ehe.
uko in control ama ndio maana ulichaguliwa unafanya kazi yako vizuri.
Sawa sana, nakuja sikai.
Sawa sawa.
Eh.
Fika, bado tunakungoja.
Aya, asante.
Ah, okay.
Sasa umeniamini? Aki, thanks kwa kukubali niende. So, it's very important. Singekosa. Yeah.
Lakini nilikuwa nadhani unanicheza by the way.
Ah, siwezi. How? For sure.
But
I'm very innocent. Siwezi.
sahi nimekuwa relieved by the way. Ndio umepigia huyo msee.
Yeah, thank you. Thank you.
Just kwa nataka ati nikuwe nakuliwa mali yangu kwingine, unanipata?
Ah, yeah, hakuna kitu kama hiyo.
Wacha vile kwanza hadi nimekupodoa sana.
Thank you, Aki. Hapo.
So cheki hadi ushaanza kunona tangu nini uingie kwa hii nyumba.
Serious. Hey, thank you.
Leo umeongeza weight.
Asante, Aki, asante.
Hata tumbo unaona siku hizi uko na 8.
Hey, abu acha kuniaibisha na tumbo nane aje na vile niko flat tummy.
Walai. Walai. Na hii meeting, ile mnaenda mnakaa dakika mnakaa masaa ngapi hivi?
I think masaa kama 2 hapo ama 2.5 nitakuwa nimerudi.
Nimeenda meeting ukiwa umejirembesha hivi.
Si ndio babes, unajua si wanawake nao wanakuja wengi pia wakiwa warembo zaidi.
Umeenda kuwaua. By the usipeleke aibu ndogo ndogo huko.
Eh, siwezi taka, siwezi kukuangusha.
I know, I know.
Yeah. So si I go.
So
Nachelewa.
sinaweza kufikisha huko by the way. Twende tu flex kiasi ndo uone yenyewe hadi kwenye umetoka, unanipata?
Ai, babe.
Come on.
Ai.
Utaki nikuendeshe?
Ai, babe. Hapana, unajua babe, siwezi taka ati kuenda na gari huko na wengine waona magari ati watafeel vibaya. Eh?
So hiyo ndio excuse yako.
Eh, siwezi taka ati uni drive mpaka huko na wengine wanakuja mguu. Unajua watasema niko na maringo na si poa.
So sasa means yako ya transport ni gani?
Si nitabebwa tu na nduthi kama kawaida.
Nduthi.
Eh, hapana, sitaki anything like car venye ati watasema naringa.
So acha nikuitie Uber. What?
Yeah, thank you.
Zii, ningekuitia Uber juu ni wewe.
Ah, acha tu nilipie tu boda niende.
Sawa, ina shida. Huyo msee wa boda amefika?
Hata si tulikuwa tunaongea hapa, hata sijampigia, lakini nilimtumia message. I think hata ni huyo amereply sahi. Yeah.
Okay, sawa.
So,
Wewe enda. Enda tu represent vizuri by the.
Thank you. You know, siwezi kuangusha.
Sawa. I know.
Thank you.
I know.
You are the best man. So, si niende sasa. Thank you.
Okay. By si ukitoka ukirudi hivi sitakuwa me and you. Itakuwa nimeplania kitu fiti.
Babe, hatuwezi plan. Ah, okay, ni sawa basi. It's okay.
Okay.
Okay, bye.